Napenda kuwashauri kina mama wenzangu, tuwe tunawapa tu haya matiti kina baba, wayafanye wayavute haswa, ili tuwe balanced na hormones zetu, ili kwa kuepusha haya, kwa sababu mfano kama mama ananyonyesha, unatakiwa umnyonyeshe mtoto kila baada ya masaa 2, lakini mfano mimi ndo nakaa kijijini, nina pilika zangu na mambo yangu, nikisha kumnyonyesha mtoto asubuhi saa 12 nikitoka, ushaona, ndo basi tena pengine mpaka nikirudi saa 8 saa 10, ushaona. Kwa hivyo pale muda mrefu umepita. Kwa hivyo nawashauri kina mama wenzangu tusione dhiki kwa hapa kina baba ambao hatunyonyeshi. Ndani ya matiti ukikatwa ziwa ndo utakufa? Hapana. Pana maisha baada ya saratani. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa saratani, lakini ukitizama kwa haraka haraka huwezi kunijua. Mimi nimeathirika saratani, naishi na titi moja, huu mwaka wa 5, na niko vizuri watangazaji kama mnavyoniona.
Na baba anafurahi.
Buheri 50 20. Ili moja nampa kuliko siku zote, kwa sababu nahofia na hili jingine lisije likapata. Kwa